Ninawashukuru wote mlioko humu ndani na wazee wetu kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Pale tunaposema Singida tumepita salama, sio kwamba imekuwa salama automatic. Hapana, kuna baadhi au wengi wetu tuna kazi tuliifanya, na hasa kukabiliana na kundi kubwa la vijana wetu. Lakini pia kubwa ni lile la pili lililofuata katika yale yaliyotokea katika baadhi ya maeneo. Bado tuliendelea kuwa watulivu na kuweza kusikiliza viongozi wetu wanasema nini. Kwa kweli na sisi tumeendelea kuinadi Singida na kusema Singida ni sehemu salama ya kuishi na kuwekeza. Lakini wenzangu walionitangulia walisema nini maana ya uzee na faida ya wazee wetu. Ni mzazi, ni mlezi, ni mwalimu, ni mwanahistoria, ni darubini ambayo ukiitumia utafika mbali. Wenzetu wameona yaliyopita, wanayaona ya sasa, na ni wana nafasi nzuri ya kujua tunakokwenda. Sasa kuna baadhi yetu tumeona ya sasa, ya zamani hatujayaona na tunakokwenda hatukujui. Kwa hiyo kama kichwa yako inafanya vizuri sana, ni lazima wazee hawa uwaweke karibu pale nyumbani kwenye familia, manake siku hizi watoto wanataka kuwa wakubwa kuliko wazazi, na ndio maana tunaharibikiwa, tunakosa baraka. Lakini kama unamtanguliza mzazi, unamsikiliza, uzamani wake utakusaidia, uzamani wake utakuonyesha uliko uko salama au hauko salama. Kwa hiyo sisi kuja kukaa na wazee wetu hatukukosea, tumekuja kuwasikiliza, wanakero, ni wajibu wetu. Lakini leo tumeshaanza kuchota baraka, busara kutoka kwao. Kwa hiyo iwe utamaduni kuanzia kule kwenye vijiji, kuanzia kwenye kata, mabaraza haya yapo, kwenye wilaya, kwenye mkoa, tukikutana nao wakisema na sisi na wakatubariki, safari yetu itakuwa salama. Dunia yetu inaenda kasi sana, na mara nyingi wenzetu ambao wana nguvu kubwa duniani wanatumia nguvu nyingi kuhakikisha tunapoteza utamaduni wetu, mila zetu na desturi zetu. Lengo ni kuendelea kututawala. Kwa hiyo tusipokuwa sisi wenyewe imara, tukashikilia mila, tamaduni na desturi zetu, tutakuwa na kizazi ambacho cha kitumwa, kwa sababu asiyejua mila na desturi zake ni mtumwa. Tukitoka hapa ndani, kila mtu ananyoosha nguo yake, nimeelezwa hili na uungwana ni vitendo. Ukiambiwa umekosea, chutama, jiweke sawa, songa mbele. Kwa hiyo tuwaache wazee wetu leo waseme, tuwasikilize, na pale wanaposema tuna wajibu vizuri, na pale ambapo majibu tumeyakosa tuwaahidi kwamba tunayachukua, tunaenda kuyafanyia kazi, tunarudi tena kwenye kikao, tunawaletea mrejesho.
Wazee hawa ni kiungo kati ya wakati uliopita na wakati wa sasa, lakini kiungo hiki kiko vizuri. Wazee wetu ni hazina, kwa sababu ndio kiungo. Tukitaka historia ya nchi hii, Singida ilitoka wapi, tunaipata kwa wazee hawa. Kwa hiyo hawa ni wanahistoria. Wazee hawa ni maktaba zenye busara ambayo tunatakiwa tuwatumie vizuri ili tuweze kupata busara zao na vitu kama hivyo. Tukisema wazee tuwaga wengine wanafikiria tu masuala ya kwamba hawa ni wastaafu. Hapana, hawa ni hazina na wana wajibu. Wazee wetu hawa wana wajibu wa kutunza maadili na kutufundisha maadili. Lakini vile vile wazee hawa wanao wajibu wa kutusimulia historia, wa kutusimulia mila zetu ili tuweze kutunza mila zetu, lakini vile vile ndio wanaoturithisha utamaduni wetu wa Kitanzania na hata wa Singida. Lakini vile vile wanaturithisha na ujuzi pia. Unajua kuna ujuzi mbalimbali. Wazee wa zamani walikuwa wanafahamu dawa nyingi za asili. Zile dawa na zenyewe zinatibu. Sisi tunajua tu kuna Panadol, kuna paracetamol, kuna sijui amoxicillin, lakini wazee hawa wanao ujuzi wa kujua kwamba jani hili ukila hata kama tumbo lina gesi kiasi gani, gesi inaisha. Kwa hiyo tunaomba mturithishe huo ujuzi ili tuweze kuuendeleza. Kila familia huwa ina urithi wake, ina mashamba, ina vitu chungu nzima. Kwa hiyo tunao wajibu wa kutunza urithi kwa ajili ya familia. Lakini vile vile na sisi tunao wajibu kwenu. Tunao wajibu wa kuwatunza. Tunao wajibu wa kuwasikiliza kama ambavyo leo tuko mahali hapa kuwasikiliza. Tunapoendelea kuwa wazee, tunapaswa Kuendelea kusaidia jamii. Sasa tutaisaidiaje jamii? Tutaisaidia jamii kama tuna afya bora. Mimi niwaombe tuendelee kutunza afya zetu, maanake tunaendelea kuwahitaji sana ili muendelee kudumu. Lakini la mwisho kabisa ninalowaomba, twendeni tukatunze mali zetu ili zitutunze, tusije tukawa mizigo.